Wakizungumza hayo mbele ya uongozi wa wilaya ya Kiteto, viongozi hao vijiji wanasema kutopata posho zao kwa wakati wanashindwa kuendesha maisha wanapokuwa katika nyadhifa hizo, na wakati mwingine wanalazimika kushawishi na kupokea rushwa, huku mwingine akiomba serikali kuzalisha miti kwa ajili ya kupanda ili kurejesha uoto wa asili.
50 hivi angalau mwenyekiti anaweza akapata hata kasabuni. Sasa akishapata kasabuni, mama naye katakata nyumbani, anakosa kushawishika na mambo ambayo hayana msingi wowote. Lakini leo mwenyekiti kavu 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 mwaka kavu mwaka mwaka mwaka, sasa inampa tabu.
Mimi naomba tu sasa hivi mvua ndo zinaanza kunyesha nyesha, basi miche au mbegu za misitu basi zije haraka ili tupande pande miti ili tustawishe eneo letu ambalo limeleta athari.
Mwenyekiti wa kikao cha maelekezo ya serikali na ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Kiteto Tumaini Magesa anaonyesha jinsi wenyeviti hao wanavyopata posho katika vijiji vyao, huku akisema mpango wa serikali ni kuendelea kuwatambua wenyeviti hao na kuwataka kuheshimu matumizi bora ya ardhi.
Meneja wa TRA ameongelea kodi. Sisi ndio watendaji wa vijiji, sisi ndio wenyeviti. Wafanyabiashara wote kijijini kwako unawafahamu wewe. Orodha hiyo tunaomba utuorodheshe, meneja wa TRA aweze kuipata. Makusanyo yenu ni bilioni 2. Bajeti mliyosema juzi mnataka kutekeleza kwa mwaka mzima ni bilioni 30 na ngapi? Na tatu. Sasa bilioni 31 iko wapi? Mimi hadi nazaliwa hata hii mambo ya matumizi bora ya ardhi vitabu hivi hakuna. Lakini tunajua kabisa kule wanakaa ng'ombe, hapa tunaishi sisi, huku wanalima. Lakini naamini kwamba matumizi bora ya ardhi yaliyokubaliwa na kijiji yaendelee kuheshimiwa.
Wakati huo wakala wa msitu Kiteto TFS Benito Mosha ametoa wito kwa wenyeviti hao kulinda matumizi bora ya ardhi, huku meneja wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA akiwataka wenyeviti hao kutoa ushirikiano wakati wanapofanya shughuli za ukusanyaji wa mapato.
Leo tumepokea ujumbe, kuna maagizo makubwa kabisa ya serikali leo umepewa. Mnatakiwa leo mkitoka hapa mweke kumbukumbu na mfanye vikao na serikali zenu za vijiji kuwafikishia huo ujumbe. Kila mtu anastahili asimame kwenye nafasi yake kwenye swala zima la hifadhi ya mazingira na kuzingatia zile sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa.
Ni kwamba unapokuwa labda kijiji cha Olkini unataka kwenda labda Dongo, unapotoka tu pale tayari unapiga simu kule mbele kwamba hawa jamaa wanakuja, ukifika kule maduka yote yamefungwa. Lakini kwa kutumia viongozi wa vijiji na mitaa mtaweza kutueleza kwamba hapa amefunga, lakini duka ni duka la mtu, inawezekana ametukimbia. Kwa hiyo ni kwamba tunapenda kutumia nafasi hii kuwaomba sana mtupe ushirikiano wa kutosha ili tuweze kukusanya mapato haya.
Mtazamaji, hiki ni kikao cha maelekezo ya serikali na wenyeviti kuhusu namna bora ya kuongoza wananchi wao ili kuepuka malalamiko yanayoendelea kujitokeza kila kukicha katika maeneo yao. Mohamed Hamad, Mahaasin TV, Kiteto, Manyara.